Naam, sodakta mpenzi mtazamaji, hii ni Kwale SDGs Mini Olympics makala ya pili mwaka 2026, na tuko hapa tu katika kitengo ambacho michezo ya indoors inafanyika, na katika meza yangu nitakuwa naambiwa ni mchezo gani, pengine mchezo huu ndiye naye ameucheza kwa muda gani na kwa nini alichagua mchezo huu. Karibu sana ndani ya Talanta Mwanza Media. Ningependa uanze kwa majina yako, kisha utueleze unajihisije kuwa katika mazingira haya.
Naam, jina langu ni Joshua, Joshua Mua, na nimefurahi sana kuwa ku take part kwa hii games, hii Samba Sport.
Naam. Naam. Naam.
Yeah, and yeah, sasa nasikia tu niko fiti.
Umefungwa ama umeshinda?
Ah, sijafungwa.
Umefungwa ngapi? Haujafungwa.
Eh, sijafungwa.
Umefunga watu. Kwa hiyo ina maana kati ya wale ambao watakuwa wanachukua shopping voucher pale utakuwa mmoja wao.
Nimefunga, yeah. Eh, God willing nitakuwa moja wao.
Pengine kwa nini uliamua kuchukua mchezo huu?
Ah, hii mchezo nimeanza high school kama hobby na sasa bado naendelea.
Kwa hiyo ina maana wewe ulisoma group of schools.
Ah, hapana, hapana.
Eh. Sio ni shule, mimi kwa mfano shule niliyosoma hakuna vitu kama hivi.
Si ni ile tu yani unaona tu kitu unaona ujaribu.
Pengine tu tueleze mchezo kama hii sio kawaida kuchezwa katika mazingira ambayo tuko siku nyingi. Hii inaashiria nini na ungependa kuwashauri nini watu wa mashirika, wadau tofauti tofauti, hasa tunapozungumzia swala zima la michezo kama hii? Michezo ambayo imepatiwa kipaumbele ni kama mchezo wa soka peke yake.
Yeah.
Ungependa kuwashauri nini hasa mashirika na waandaaji wa matamasha tofauti tofauti? Pengine najaribu tu kutaka kujua most of the games ambazo huwa zinachezwa ni football ndio zimepatiwa kipaumbele.
Yeah. Yeah. Yeah.
Ni ngumu sana kuona katika matamasha tofauti tofauti michezo kama hii ikiwekwa. Je, unafikiria hakuna wachezaji wa kucheza hivi ama hayo mashirika ndio hayajapatia kipaumbele michezo kama hii?
First mi nasema watu wanadhaningi game ni ya magenius peke yake.
Naam.
Ya, na hiyo si part of it ni ka ukweli, part of it ni uongo.
Okay.
Ya, juu ni ina take tu as in consistency na una train alafu na
Kitu gani kimekubamba sana katika hizi indoor games leo? Kwa hizi leo umekuja siku ngapi?
Hii ni siku ya pili.
Umekuja siku ya pili.
Yeah.
Yes, siku ya kwanza na leo ni kitu gani ambacho kimekufurahisha sana ukitoka hapa utasema kule kwa Kwale SDGs and Mini Olympics nilibambika na hiki?
Yeah. Oh, si ni hiyo tu hiyo kushinda ndio una feel una grow, una feel una as in, inakusaidia na ya self esteem yako.
Okay. Neno lako la mwisho kwa shabiki?
Mi nasema asante sana kwa kuhost hizi michezo na ningependelea at least wakuwe na tournaments mingi mingi na hey, at least pia students pia ama kila msee apewe tu chance ya kujaribu. Yeah.
Okay. Asante, asante sana kwa kuweza kusemezana nami mpenzi mtazamaji. Basi huyu ni mmoja tu ya wale wachezaji ambao wameshiriki katika michezo ya indoors. Mchezo huu nikifahamisha unaitwa chess. Kuna michezo mingi zaidi, nitakuwa nazungumza na jinsia tofauti kama itakuwa ipo, kwa ajili pia ya kuweza kujua, je, michezo hii inamjenga vipi kijana na kwa nini ipo katika Kwale SDGs Mini Olympics. Kuna kitu nasahau, nataka nikuulize.
Yeah.
Kuna SDGs ambazo ni 17, ni gani unaijua kati ya hizo 17?
SDGs ndizo nini sasa?
SDGs.
Eh.
SDGs ni malengo ambayo yaliwekwa, ni kwa lugha, kwa ufasiri mkubwa ni Sustainable Development Goals.
Okay.
Sawa sawa.
Oh.
Imewekwa ili kwa ajili kwa ruwaza ya mwaka 2030, tukizungumzia Vision 2030 kwamba inapofika Vision 2030 basi taifa linafaa liwe hivi ama ulimwengu unafaa uwe hivi. Wamezungumzia masuala ya afya, wamezungumzia masuala ya michezo, wamezungumzia masuala ya miundombinu na miundo msingi. Ni gani unajua? Kuwa sincere.
Hakuna.
Hakikisha ukitoka hapa unajua angalau moja.